Unaweza usiamini, ila kwenye huu ulimwengu kila mtu amezaliwa na kipaji chake, na pengine umewahi kusikia watu ambao wanaitwa Ma-Genius. Sawa. Laurent Simons ni mtoto wa miaka 9 Mbelgiji ambaye katika hali isiyokuwa ya kawaida mwezi Disemba anatarajia kuhitimu masomo yake ya electrical engineering kutoka chuo kikuu cha Eindhoven University of Technology huko Uholanzi. Maswali mengi pengine huenda ukajiuliza kutokana na umri wake, amewezaje kupita huku kote mpaka kufikia elimu ya juu na sasa kuhitimu taaluma hiyo? Mbelgiji huyo ameanza kusoma akiwa na umri wa miaka 4 tu, akafanikiwa kumaliza shule ya msingi ndani ya mwaka mmoja na nusu pekee. Kutokana na uwezo mkubwa aliokuwa nao, basi ilimchukua miaka 5 tu kumaliza ngazi zote za elimu ambayo ni msingi, sekondari mpaka chuo kikuu. Yeye ni sawa tu na walivyo watoto wengine wenye umri kama wake. Laurent Simons hupendelea zaidi kutazama luninga pamoja na kucheza na mbwa wake. Binafsi anahitaji kutengeneza viungo bandia. Mtoto huyu mwezi Disemba atapokea cheti chake cha shahada, yani degree ya electrical engineering kutoka chuo kikuu cha Eindhoven University of Technology huko Uholanzi, ambapo itamfanya kuwa mmoja kati ya watoto wenye umri mdogo zaidi duniani kuhitimu. Kila mtu amekuwa akishangazwa na uwezo na mafanikio aliyoyapata mtoto huyu, huku ikiwa ni pamoja na kumaliza kozi ya chuo kikuu kwa muda wa miezi 9 pekee, ikiwa ni tofauti na kawaida ambapo wahitimu kama yeye hutumia miaka 3, hata kwa upande wake akidai kuwa ni kitu cha kawaida sana. Kwa sasa ninasoma electrical engineering, ni kuhusu kubuni mizunguko na vitu kama hivyo, mtoto huyo aliiambia AFP huko Amsterdam. Mtoto huyo ameongeza kuwa huwa anapendelea zaidi karting, napenda kucheza na mbwa wangu na kuangalia Netflix. Mkurugenzi wa programu ya electrical engineering kutoka chuoni hapo, Jed Hulshof, amemwagia sifa mtoto huyu. Amesema Laurent ana sifa za kushangaza, ni mwanafunzi mwepesi zaidi ambaye hatujapata kuona, sio mtu mwerevu tu, lakini pia yupo vizuri sana. Kwa stori nyingine za ki-entertainment, stori zote ambazo ungependa kuzipata, basi sehemu pekee ambapo unaweza kupata ni Bongo5 TV. Mimi naitwa Angel Masi.